Mimi naitwa Nashon Maisori, ni mfamasia na ni principal wa Gold Seal Medical College, chuo ambacho kipo Singida. Chuo chetu kwa sasa kinatoa kozi ya diploma ya pharmacy na certificate katika pharmacy. Chuo chetu kipo Singida, ukiwa unaelekea Mwanza, chuo kipo baada ya Mizani, mkabala na barabara inayokwenda Mwanza. Chuo chetu kina ukubwa wa heka 55 na heka zote 55 zimewekwa uzio wa mawe na kwa ajili ya usalama wa wanafunzi. Chuo chetu kina mazingira mazuri kwa ajili ya kujifunzia. Chuo chetu kina walimu waliobobea kwa ajili ya kuwafundisha vijana wetu. Tuna maabara takriban tatu. Maabara ya kwanza ni maabara kwa ajili ya wafamasia. Hii tunaita compounding lab. Hii ni maabara mahususi kabisa kwa ajili ya wafamasia kujifunza namna ya kutengeneza dawa, kuchanganya dawa na mambo kama haya. Tunazo maabara nyingine mbili kwa ajili ya kozi ambazo tumeziomba NACTE na tunatarajia baada ya maonesho haya NACTE watakuja kukagua ili watupe zile kozi. Tuna skills lab. Hii ni kwa ajili ya madaktari wanajifunza kwa vitendo. Ukiangalia nyuma yangu kwenye banda letu utaona tayari tuna vifaa vya skills lab. Yaani tushajiandaa hata kabla hatujapata kibali. Kwa hiyo tuna vifaa vya skills lab. Tuna maabara nyingine ya tatu ambayo ni kwa ajili ya medical laboratory plus hawa madaktari, kwa sababu madaktari kabla hawajafika kumgusa mgonjwa lazima kwanza watumie hii midoli ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kujifunzia. Hiyo ndio skills lab. Lakini medical laboratory tuna microscopes ambazo lazima na zenyewe waanze kujifunza kupima kabla hawajafika kupima sample za wagonjwa. Tunachukua wanafunzi waliomaliza kidato cha 4 na kidato cha 6 wawe wamefaulu katika masomo ya biolojia, kemia, hiyo ni kwa ajili ya pharmacy. Lakini kwa ajili ya kozi nyingine mbili ya clinical medicine na medical laboratory, awe amefaulu biolojia, kemia na fizikia na somo jingine ambalo sio la dini. Tunawakaribisha sana. Tuna pharmacy ambazo tumeingia nao mkataba. Kila baada ya mwezi wanafunzi wetu wanafika kwenye pharmacy zilizopo Singida kujifunza namna ya kutoa dawa, huduma kwa wagonjwa, namna ya kuongea na wateja. Kwa hiyo tumefanya utaratibu huo. Lakini pia tuna kitu cha tofauti sana kwetu. Sisi kila Jumatatu ya kila wiki kuna mtihani kwa kila mwanafunzi. Kwa hiyo tunazungusha yale masomo. Hiyo ni mitihani ya ndani ya kumwandaa mwanafunzi kuangalia uelewa wake, anaelewaje. Lakini kuna ile mitihani ya mingine sasa ambayo ni ya NACTE pamoja na mitihani ya chuo yenyewe. Lakini hii ya weekly test ni mitihani ambayo sisi tunamwandaa mwanafunzi aanze kuzoea. Je, anachokisoma kinamsaidia? Anakielewa? Lakini pia wikendi kuna mambo mengi. Mwanafunzi akijua Jumatatu kuna mtihani, nadhani anatulia, wikendi anasoma, Jumatatu anaingia kwenye mtihani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana. Lakini pia tunaomba wazazi Watuletee watoto wao, kwa sababu kwetu tuna usalama wa kutosha. Nadhani katika vyuo ambavyo vina uzio mzuri Tanzania, sisi tunaongoza. Tuna mandhari nzuri sana. Vyumba vyetu vya kulala, kama kuna chuo kina vyumba self, yani huduma ni humo humo ndani. Unapata choo humo ndani. Kwa hiyo huhitaji kwamba usiku mtoto atoke nje akatafute huduma ya kuoga, huduma ya choo. Hapana, vyote viko huko humo ndani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuwa tofauti kabisa. Lakini la mwisho, baada ya tumejiwekea baada ya miaka 5 Gold Seal tunataka iwe chuo kikuu. Kwa hiyo tunajiandaa kutengeneza taasisi ambayo sasa hivi tuko kati, lakini tunaenda kuwa chuo kikuu hivi karibuni. Hilo ndio lengo letu la muda mrefu. Asante sana. Tunawakaribisha kwenye website yetu. Mwanafunzi akitaka kuomba aingie kwenye website yetu ni gsmcs.ac.tz. Fomu zote, maelezo yote, namna ya kuomba, vigezo, ada, vyote viko mle ndani, na ada yetu ni nafuu mno mno. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sasa hivi tayari NACTE wamefungua dirisha, tunaweza kuanza kuomba kuanzia sasa. Karibuni sana, karibu Gold Seal Medical College Singida. Asante.